Maharusi mnaoendea maisha mapya tunawapongeza.
Yesu asifiwe sana kanisa. Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023 tunayo matangazo matano ya ndoa, moja ikiwa ni mara ya pili na manne ikiwa ni mara ya tatu na ya mwisho, na kwa ujumla yote yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Amos Maganga Shake na dada Angeline Wanjala Barisa. Ndugu anaishi Mazeras katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Bernard Maganga Shake na mama yake ni marehemu Regina Wakio Maganga aliyekuwa mkazi wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Benedict Barisa Mshila na mama yake ni Constance Mgulo Barisa wa Waserwa katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Bura Taita. Leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ayub Laurent Kayange na dada Christina Marcus Mbwilo. Ndugu anaishi kata ya Chanika, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Baba yake ni Laurent Abdul Kayange na mama yake ni Neema Mlagila Mbwile wa Mlimba Kilombero katika mkoa wa Morogoro. Dada anaishi kata ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa Kihesa, mkoa wa Iringa. Baba yake ni Marcus Boniface Mbwilo na mama yake ni Rosemary Mbwilo wa huko Makambako, Njombe. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunatangaza ndoa baina ya ndugu Zombo Mzomba Kaingu na dada Margaret Kanze Tsaka. Ndugu anaishi Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mzomba Ngala Mzomba na mama yake ni marehemu Luvuno Zuma aliyekuwa mkazi wa Mwangea Samburu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Kauyeni Rabai katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kauyeni Rabai katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Lois Tsaka Matthew na mama yake ni Nelly Fatuma Tsaka wa Kawangware katika gatuzi la Nairobi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Samburu. Leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Justin Mweni Mulisho na dada Jacqueline Kafedha Mwaiha. Ndugu anaishi Bora Imani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Ramada katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kahindi Mulisho Hudumu na mama yake ni Agnes Shehe Bale wa Ngomeni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mkaumoto katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Jonathan Mwaiha Katana na mama yake ni Kadzo Mwaiha Katana wa Mkaumoto katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mkaumoto. Leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunatangaza ndoa baina ya ndugu Felix Mwangima Kirega na dada Happiness Mambori Ilongo. Ndugu anaishi Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Richard Kiriga Mwatago na mama yake ni Angelina Magua Kiriga wa Mgangenyika katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Pastor Cyprian Ilongo na mama yake ni Martha Ilongo wa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 Katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mgangenyika. Ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi tano ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.
Mchungaji wa Bwana, muendeapo maisha mapya, msisahau.